Alright, msikilizaji, ndani ya makala AmkaNaMtaa asubuhi ya leo, kama ilivyo ada na desturi, siku ya Jumatano tunazungumzia kipindi cha Sauti ya Ujumuishaji. Tunazungumza mengi zaidi msikilizaji, hususan kuweza kuangazia changamoto ambazo wale watu ambao wanaishi na ulemavu wanapitia pitia, jinsi ambavyo tunaweza kuwasaidia katika jamii, miongoni mwa masuala mengine mengi zaidi ambayo unafaa kujua katika kipindi hiki asubuhi ya leo, Sauti ya Ujumuishaji. Ukihitaji kuzungumza nasi basi 0710606799 ama 0710606763. Msikilizaji, hizo ndizo nambari za simu hapa kwenye studio. Kwenye mitandao ya kijamii, ukurasa wa Facebook ni MtaaniRadio, kwenye X ni MtaaniRadio, yani kwenye mitandao yote ya kijamii MtaaniRadio. Tufuatilie pale. Ukifanya hivyo basi mambo yote inakuwa vizuri kabisa. Vile vile kwenye YouTube tupo live, unaweza fuatilia mazungumzo hayo pale. Ukifuatilia hivyo basi uweze kurusha comment ya kwako na kuweze kuzungumza nasi msikilizaji, inakuwa ni jambo bora zaidi. Na studioni asubuhi ya leo tuko na mgeni ambaye tayari ashafika mapema kabisa. Mgeni ambaye si mwingine bali ni Leonard Dawafula. Yeye ni mgeni studioni asubuhi ya leo. Sitaki kumtambulisha sana manake mimi simjui zaidi, yeye mwenyewe atajitambulisha, tuambie ni nani, anatoka wapi na anafanya nini, ili uweze kuzidi kufahamu na vile vile kupata elimu katika masuala ambayo tutakuwa tunagusia msikilizaji, hususan masuala ambayo yanahusu watu walemavu. Karibu sana Dawafula kwenye studio zetu asubuhi ya leo, inakuwa ni bora zaidi. Karibu sana kwenye studio.
Asante. Vile mlivyoambiwa, kwa majina naitwa Leonard Wafula na nafanya kazi na Baraza la Walemavu ambalo ni shirika la serikali lililoundwa na bunge ili kushughulikia maslahi ya walemavu. Huko ndio nafanya kazi.
Asante sana, karibu sana ndani ya 99.9 FM. Mara yako ya kwanza kabisa kufika hapa mane, kuna wakati mwingine pia umekuja.
Hapa nimeshafika, nadhani kama mwaka mmoja hivi tulikuwa na sherehe za siku ya kimataifa ya walemavu ambapo nilialikwa na nikafika hapa kama mgeni.
Haya, karibu sana. Ndio hivyo msikilizaji, ndo utangulizi tu msikilizaji wa Leonard Dawafula ambaye bila shaka tumesikia jinsi ambavyo amejitambulisha pale, anahusika pakubwa zaidi katika masuala haya ya walemavu, na ndio tuko naye studioni asubuhi ya leo kwa dakika kama 30 hivi, tunazidi kujadili mengi zaidi ili uweze kujua ni nini ambacho kinatokea tokea. NCPWD labda inamaanisha nini kiujumla, alafu ni shirika gani linafanya kazi gani na nini ambao labda mmejihusisha nao zaidi?
NCPWD kwa urefu ni National Council for Persons with Disability, na National Council for Persons with Disability ni shirika la serikali ambalo liliundwa kupitia kwa sheria za bunge ya mwaka wa 2003 kwa minajili ya kushughulikia maslahi yote ya walemavu hapa nchini Kenya. Na kama shirika la serikali tuna mikakati mingi ambayo tumeweka hasa ya kuboresha maisha ya walemavu nchini Kenya. Sisi kama shirika hili tunaamini kuwa ile dhana ya si vema kumpatia mtu samaki, ni heri umuonyeshe namna ya kuvua samaki. Kwa hivyo tumekuja na mikakati mingi sana ambayo inamboresha hasa maisha ya huyu mtu ambaye ni mlemavu. Lakini katika kabla ya mtu yoyote kunufaika kwa mikakati yetu, kuna katika hiyo sheria inasema kuwa mlemavu anafaa ajisajili au registered na shirika letu. So huwa tunaanza na kuregister ama kusajili walemavu na tunawapatia vitambulisho. Ukishasajiliwa sasa, kuna manufaa mengi ambayo hasa tunashughulika nayo katika mipango ambayo nimekuwa nimesema. Kwanza kabisa, hasa wale ambao bado wako shuleni, tunaamini kuwa kitu cha maana hasa kwa mtoto mlemavu kumpatia ni elimu. So upande wa elimu tunalipa karo, tuna ile mpango ya scholarship ya kusomesha watoto wetu ili wapate elimu. Na katika mpango huo pia tuna support hasa shule za watoto wetu walemavu kwa kujenga madarasa, mabweni na kununua vifaa ambavyo watoto wetu walemavu wanastahili wafanye. Hasa hiyo ndio huwa tunafanya upande wa elimu.
Kuna jambo fulani hapa moja ambalo nazidi kuangalia angalia hapa. Umesema elimu ndo kitu ambacho mnaangalia zaidi.
Naam. Hasa hawa watoto wetu ambao wanastahili waende shuleni. Unajua katika sheria ya elimu inasema basic education ni compulsory kwa kila mtu na ni free. So kwa hivyo tunasaidia hasa, ukiangalia masomo ya mtoto mlemavu gharama yake iko juu. Sasa sisi kama shirika hili la kushughulikia walemavu, kitu ambacho tunasema ili mtoto mlemavu aende shule, hasa changamoto ambayo pengine anaweza kuwa nayo ni mambo kama karo. Sisi tunakuja hapo tunalipa karo. Na pia shule zetu si zina pia changamoto, pengine hazina madarasa ya kutosha, hazina mabweni, workshop, vitu kama hizo. So tunakuja pia tuna support shule kama hizo kwa ujenzi wa vyumba kama hivyo, na pengine shule hiyo pia inaweza kuwa na vyumba lakini haina vifaa, ile tunaita equipment, vitu kama braille machine, hata madawati, vitu kama so tunajenga na pia kununua hizo vifaa.
Mbali na kushughulikia zaidi masuala ya masomo, ni services zingine zipi ambazo labda mna offer?
Pia tuna mradi ama program ambayo tunaita Economic Empowerment. Katika program hii tunawawezesha walemavu ama tunaomba walemavu waunde vikundi, alafu tunawapatia pesa ya miradi ya vikundi, ili hasa wenyewe wanaamua kuwa sisi kama kikundi cha walemavu tunataka kufanya mradi fulani, alafu tunawapatia pesa, na hizo pesa tunaita grant, si loan, ili watumie wajiwezeshe kimaisha. Pia tuna ile ambayo tunaita hasa wale mandugu zetu ambao wana ulemavu wa ngozi, kwa kimombo wanaitwa person with albinism. Hao tunashughulikia mambo ya kuboresha ngozi zao ili wasipate saratani ya ngozi. So kwa hivyo tunawapatia ile na dawa ambayo inaitwa sunscreen lotion ili wajipake, na akijipaka anaweza toka nje afanye shughuli zingine kama mtu wa kawaida na hatapata saratani. So kwa hivyo tunashirikiana na hospitali hasa hapa Nairobi, tunashirikiana na Mbagathi, hospitali ya Mbagathi na Mama Lucy, pale ambapo huwa wanaenda wanapewa sunscreen lotion, wanajipaka na wanakuwa protected. Hasa pia hao mandugu zetu ambao wana ulemavu wa ngozi pia wana pia changamoto ya macho, so tunafanya eye care. Na kwa bahati mbaya kama hasa mlemavu aina hiyo akipata, ikiwa amepata saratani ya ngozi, tunawalipia matibabu. So tuna pay ile inaitwa cancer treatment, na sana sana wanaenda kama hospitali hii ya rufaa hii ya Kenyatta kwa matibabu. Tunafanya hivyo. Kuna mradi ule mwingine ambao unaitwa cash transfer. Hasa katika cash transfer hasa tunalenga walemavu, wala kwa kimombo inaitwa cash transfer for person with severe disability. Ni wale walemavu zaidi ambao wanastahili mtu hawe pale ndiye waweze kuishi. Kama hana mtu wa kumsaidia hataweza kuishi vyema. Yule mlemavu mwenye anahitaji pengine alishwe, aogeshwe. Sasa familia ambazo zina walemavu aina hiyo wako kwenye mradi wetu wa cash transfer ambao tunawapatia shilingi 2,000 kwa kila mwezi. Kuna mradi ambao pia tunaita assistive devices and services. Katika mradi huu hasa ule wa assistive devices, tunawapatia walemavu vifaa ambavyo vinawawezesha kujitegemea, ile tunaita kwa kimombo independent living. Vifaa kama vile mabaiskeli, ile inaitwa wheelchair, crutches, ama pengine ana changamoto ya kusikia, tunampatia ile inaitwa hearing aid, vitu kama hivyo. Pengine yule ambao haoni, kuna ile fimbo ya kutembelea ambayo inaitwa white cane. Hizo vifaa zote ndio zinaitwa assistive devices tunawapatia walemavu wetu. Huo pia ni mradi ambao tunafanya. Yeah.
Labda katika hizi miradi zote ambazo umezitaja hapa, ni mnaangazia hususan kaunti ya Nairobi, mnaangalia maeneo yapi na ni vigezo gani ambavyo mnatumia kuangalia maeneo ambayo mnasaidia? Ni watu wote Kenya nzima ama ni baadhi tu ya sehemu nchini?
Kama shirika la serikali tuko na ofisi kwa hizo kaunti zote 47. Nairobi iko kaunti zote kuanzia kaunti ya kwanza hadi yote. So kwa kila kaunti kuna ofisi yetu, na Katika kuwasaidia, tunalenga walemavu wote, na kuna utaratibu ambao ni unakuja una apply. Kuna form katika miradi yote ambayo nimesema na ingine sijasema, kuna form za kuapply. Una apply, unaleta maombi yako, na kila county kuna tumeunda kamati ambayo inaitwa County Vetting Committee ambayo inaangalia application zote, alafu tunaangalia nani anastahili apewe. Kwa hivyo kwa kawaida huwa tunakuwa na changamoto ya pesa, pesa huwa hazitoshi. Kwa hivyo tuseme kwa mfano kama Nairobi hapa pengine watu kama 300 wame apply school fees, hatutaweza kuwapatia wote kwa sababu ya changamoto ya pesa. So hiyo committee ndio inaangalia nani mwenye anastahili kuliko mwingine, alafu inaamua. So kwa application tunasema kila mtu apply, na committee hiyo inaangalia, alafu inaamua nani anastahili apewe. Na kama utakosa mwaka huu kwa sababu ya pesa kutotosha, tunaangalia mwaka ujao, tutahakikisha kuwa umepata huo msaada ambao umeapply.
Kuna jambo ambalo uligusia hapo awali kuhusiana na jinsi ambavyo labda mnawapa usaidizi wale watoto na vile vile watu ambao wanaishi na ulemavu, wale watu ambao wako na ulemavu katika mpango mzima wa swala hili la elimu, labda ni mnatumia pia vigezo vipi katika mpango mzima wa elimu na hii elimu inafanyika vipi? Unaweza zungumzia pia education mnajihusisha kivipi pale kiundani zaidi?
Hasa elimu, kuna viwango vingi vya masomo. Kuna watoto wetu walemavu ambao wako shule ya msingi, kuna wale ambao wako shule za sekondari na kuna wale ambao wako kwa vyuo vikuu. So kuna vitengo aina hivyo. Sasa kama wewe uko kwa shule ya msingi, kuna school fees utapewa na tunapeana scholarship ambapo tutaanza na wewe mwanzo hadi mwisho. Kama uko kwa shule ya sekondari pia tunapeana scholarship ambayo tutakulipia kutoka form 1 mpaka form 4. Alafu kwa wale ambao wako kwa vyuo na vyuo vikuu tunashirikiana na HELB katika kuhakikisha kuwa wamepata pesa. So kuna mpango kati ya National Council na HELB hasa kuhakikisha watoto wetu ambao wako kwa vyuo vikuu wanapata hizo hela. Alafu pia kuna wale walemavu ambao tunaita wale ambao hawataweza kumaliza yale masomo ambayo tunaita academic. Pengine kwa sababu ya ulemavu wao wanataka kuwajua tu what you call life skill ama kujua kazi ya mkono. Pia hiyo tunalipia school. For example, tuseme mtu anaenda kwa ufundi. Mimi nataka kuwa seremala. So kwa hivyo utaenda kwa chuo cha seremala usome umalize, na immediately ukimaliza kuna mradi ingine ambao pia utanufaika nayo ambayo tunaita tools of trade. So yule ambaye amehitimu kwa ufundi fulani, nimesema kwa mfano seremala ama tuseme ni salonist, akishamaliza kuhitimu tunampatia vifaa. Kama yeye ni seremala, tunampatia vifaa ambavyo seremala anastahili awe navyo ili ajiajiri. Si lazima atafute mtu mwingine amwajiri. Tunampatia sasa, kama ni carpentry, tunampatia what you call carpentry kit, vifaa vyote vya carpentry ili ajiajiri. Hivyo ndio huwa tunafanya.
Unaweza tupa mfano, manake umefanya kazi kwa muda sasa miaka mingapi labda?
Katika shirika hili huu ni mwaka wangu wa 12. Yeah.
Kwa wale watoto ambao umewasaidia ama wale watu ambao wako na ulemavu ambao umewasaidia, labda kuna wale unaweza taja, labda sasa hivi yuko sehemu fulani anafanya kazi fulani.
Kuna watu ambao watoto ambao tumewasaidia, tukiangalia katika walianzia shule ya msingi, tumekuwa nao mpaka shule ya sekondari, wamefika hata chuo kikuu. Kuna mheshimiwa ambaye namjua, hayuko hii kaunti yetu ya Nairobi, yuko kaunti ya Kakamega, ambaye ni ana ulemavu wa ngozi, ambaye tulimsomesha mpaka chuo kikuu. Kwa hivi sasa ni MCA katika kaunti ya Kakamega. Unaona, tumetembea naye. Ni wengi ambao siwezi kuwakumbuka wote, lakini Tumetembea nao hatua zao zote na hata wameajiriwa. Na pengine sikuwa nimetaja kuwa pia tuna mradi ambao tunaita job placement. Tunawatafutia walemavu kazi. Sheria ya walemavu inasema kila mwajiri anafaa atenge kazi 5% ya kazi kwa walemavu. So tukisha kulipia karo, umeshahitimu, tunakutafutia kazi ili uajiriwe. Hiyo pia ni mradi yetu ambayo so na tumefanya hivyo katika shirika za serikali na zisizo za serikali, walemavu wamepata kazi. Yeah.
Kuna mtu ambaye anajiuliza pale nje, wazazi wa hawa ambao mnasaidia, familia zao, watu walio karibu nao, wanachukuliaje jinsi ambavyo usaidizi wenu wanachukulia kivipi?
Kusema kweli, kuwa na ulemavu inakuja na changamoto, na hasa wazazi wengi ambao wana, hasa watoto ambao wana ulemavu wanakuwa na uzito fulani. Sasa sisi tunakuja kuwasaidia katika ulezi wa hao watoto. Tunasema kuwa jukumu la kumlea mtoto ni wewe, ni mzazi, lakini sisi kama serikali tunajua una mtoto mlemavu na kumlea ni zito kuliko yule mtoto ambaye hana ulemavu. So tunaingilia hapo kusaidia ili kusaidia wazazi kuwalea hawa watoto. Tunasema kuwa hasa kuna mradi ambao ulianza mwaka jana ambao unaitwa Autism and Developmental Related Disability, ambao watoto wana ulemavu kama cerebral palsy, hydrocephalus, epilepsy. Huu ulemavu ni mzito sana. So katika mradi huu yenye huwa tunafanya ili kusaidia wazazi, tunawasaidia upande wa therapy. Kwa sababu ukisema mzazi akipeleka kwa therapy, hizo pesa za kulipia bei iko juu, so sisi tunawalipia. Pia kando na hiyo tunawapatia ile tunaita diapers. Na huyo mtoto akishapata therapy, amepata diapers na ana uwezo wa kufika shule, tunalipa school fees. So tunasaidiana na wazazi ili wasiwe na uzito wa kulea mtoto mlemavu.
Asante sana. Ndivyo msikilizaji, ndani ya 99.9 FM tunazungumza na Leonard Dawafula ambaye bila shaka yote ni afisa kutoka the National Council of People with Disability, shirika ambalo pia linasaidia pale kuweza kuwasaidia watu ambao wanaishi na ulemavu kuweza kuendeleza shughuli zao za kila siku kwa njia ambayo inakuwa nzuri zaidi. Kuna kitu ambayo Dawafula ulizungumzia hapa, ukasema kwamba mnapeana vile vifaa inaitwa assistive devices kwa wale watu ambao ni walemavu. Labda hivi vifaa wakati ambapo mnapeana, ni njia gani mnatumia na ni kivipi ambavyo labda msikilizaji wangu anaweza kuwa anasikiza pale nje anaweza kuvipata?
Vifaa hivyo tunapeana. Kwanza tunafaa tujue kwa mradi yetu yote ni ya bure, hakuna malipo, ni ya bure. Utaratibu ni kuwa ni kufanya application, hasa vifaa vile tunaita assistive devices. Tuseme mlemavu fulani ambaye anaitwa John, pengine angependa awe na wheelchair, lakini sasa si yeye ataamua awe na wheelchair. Kuna ule utaratibu ambao unasema kuwa ataenda amuone daktari mtaalamu, amkague, aseme kuwa hiki kifaa kinakufaa kuliko kile kingine. So atapitia kwa mikono ya daktari aseme kifaa ambacho kitakufaa kwa matumizi ni kifaa fulani. So kwa hivyo tunamtuma kwa hiyo form, tunamtuma aende kwa daktari afanyiwe recommendation ya kifaa ambacho kitamfaa. Akishapewa hiyo recommendation ndio atuletee sasa. Alafu kuna wale ambao sisi tunaita service provider ambao wanatutengenezea hizo vifaa. Tuna wengi sana.
Wako hapa nchini ama katika mataifa ya nje?
No, na hapa hapa tu nchini. Kwa hivyo for example, kama mtu anataka wheelchair, wale ambao wanatutengenezea wheelchair ni APDK. So akisha kuwa recommended na daktari kwa hicho kifaa ndio kinamfaa, na tunamtuma kwa yule ambaye anatutengenezea. Anaenda pale, kuna utaratibu ambao unaitwa guideline ya WHO. So pale ataenda pale apimwe, akishapimwa aambiwe sasa utakuja siku fulani ya fitting, kuhakikisha kuwa hicho kifaa kinamfaa na kitamtumia, ataweza kutumia vema.
Sasa huo ndio utaratibu.
Haya, asante sana, asante sana kwa kuweza kuchambua swali hilo kiundani zaidi msikilizaji. 0710 606 799 ama 0710 606 763 ndizo nambari za simu hapa kwenye studio. Ukiwa na swali kwake Dawafula, basi unaweza kumuuliza kupitia nambari hizo za simu, na vile vile kwenye mitandao ya kijamii, kwenye ukurasa wa Facebook ni MtaaniRadio, kwenye X MtaaniRadio, yani kwenye mitandao yote ya kijamii MtaaniRadio. Ukifika pale basi unafanya hivyo na mambo yote inakuwa vizuri zaidi hapa ndani ya 99.9 FM. Na kuna msikilizaji anajiuliza pale nje, na maanake uligusia pia ukasema kuna zile kadi za watu ambao wako na ulemavu. Hizi kadi mtu anaipata vipi? Alafu pia inasaidia, ina umuhimu gani kwa mtu ambaye ni mlemavu kuwa na kadi ya ile ulemavu?
Nilisema kuwa sheria ambayo inashughulika mambo ya walemavu inatupa sisi jukumu la kusajili walemavu. Na usajili unasaidia serikali vipi? Kwanza unatusaidia katika kujua kuwa tuna walemavu aina fulani na ni wangapi, ili tuwapangie mambo yao. Ni kama tu mzazi, inafaa kama wewe mzazi unafaa ujue idadi ya watoto wako, wana umri gani, wana mahitaji aina gani. Sasa kusajili huko tunatusaidia kujua walemavu Kenya ni wangapi, wana ulemavu wa aina gani, mahitaji yao ni yapi na wanapatikana wapi, ili tupange, tuwe na mpango kulingana na mahitaji yao. Na kuna utaratibu wa kupata hiyo kadi. Kwanza, ili kutambuliwa kama mlemavu, kuna process unapitia kwa mikono ya madaktari ambao wanafanya assessment, inaitwa disability medical assessment. Madaktari utapata, si daktari mmoja, utapata timu ya at least madaktari watatu wakukague, wakuassess, alafu waamue kweli, je, una ulemavu ama hauna ulemavu, na ulemavu wako ni wa kiwango gani, na ulemavu wako ni wa aina gani. So kwa hiyo report ambayo watakupatia, ambayo utatuletea, itasema kuwa wewe una ulemavu wa aina gani, wa kiwango gani, na wanapendekeza, wanaturekomendia sisi kukusajili. Sasa ukikuja na hiyo report kutoka kwa daktari, tunakusajili na tunakupatia. Sahizi sasa hatupatii card, tunapatiana certificate. Na huduma ya usajili ya walemavu ilikuwa na changamoto hapa awali, ambapo mlemavu ilikuwa akuja kwa ofisi zetu ili asajiliwe. So ili kurahisisha usajili wa walemavu, tumeweka hiyo process kwa e-Citizen, ambapo mtu anaweza jisajili mwenyewe, tunaita self registration. Akishapata hiyo ripoti ya daktari, tuseme kuna viwango viwili: usajili wa mtoto ambaye hajapata kitambulisho cha taifa na usajili wa mtu mzima. So kama wewe ni mtoto, kila ambacho unahitaji ni kuwa hiyo ripoti kutoka daktari ambayo imesema wewe ni mlemavu, birth certificate na picha yako ya passport, na mzazi wako anaweza enda kwa eCitizen afanye self register, unakuwa registered. So hauhitaji kuja kwa ofisi yetu, tumeboresha ili si lazima kuja kwa ofisi yetu. Kwa mtu mzima pia unafaa uwe na hiyo ripoti ya daktari inasema una ulemavu, uwe na national ID copy na picha, alafu unaingia kwa eCitizen unafanya self registration. Sisi tunaangalia yale ambayo umeweka kwa system, alafu tuna approve, alafu baada ya pengine wiki ama wiki mbili unapata notification inasema sasa print your certificate iko ready. Hiyo ndio huwa tunafanya katika usajili.
Labda hii kadi yenyewe ina umuhimu gani?
Kwanza ya kujitambulisha wewe ni mlemavu, ili pia upate msaada wetu. Hasa miradi yetu yote tunataka hasa wale ambao wamejisajili, na pia kuna mambo ambayo mengi ambayo serikali inafanya, na ili kujua wewe ni mlemavu, sitakuangalia kwa sura nijue wewe mlemavu. Hiyo kadi ndio kitu ya maana. Kuna ulemavu mwingine ambao hutauona, hauonekani na ni visible. So kadi hii inakusaidia kujua huyu mtu ni mlemavu ili apewe msaada fulani. Like for example, tumeona hasa area zingine katika ofisi zingine pale wanapewa priority in service provision. So sasa Kama una ulemavu ambao huonekani na una kadi, ukionyeshwa utasema kweli huyu ni mlemavu, na tutakupatia preference, upewe huduma urudi nyumbani ama uende shughuli zingine.
Kuna labda mikakati gani ambayo umeweka, mipango gani ambayo umeweka kuweza kufanya jamii iweze kupata ufahamu zaidi kuhusiana vile vile na haki za watu ambao wanaishi na ulemavu? Mikakati ipi ambayo nyinyi mmeweka?
Kuna ile ambayo tunaita awareness creation, hasa kuhusu haki za walemavu na mambo mengi ambayo tunafanya, na serikali imeunda kwa kila wizara, kwa kila department, kwa kila agency kuna kamati maalum ambayo inaitwa Disability Mainstreaming Committee, ambayo sisi kama National Council tunai capacity build hizo committees za wizara zote na department na agency ambazo pia zinatusaidia katika kusambaza injili kuhusu haki za walemavu, manufaa ya kujisajili, mambo yote ambayo inahusu usajili. Na pia tunafanya sensitization kutumia vyombo vya habari kama vile niko hapa kwa redio. Kuna wale ambao wanaenda kwa televisheni, kwa vyombo vyetu vya social media, na pia kama tunaweza alikwa, wakati mwingi mashirika mengine ya serikali na sio ya serikali huwa anaunda kikao, alafu tumeenda kufanya sensitization kuhusu mambo yote ambayo inahusu ulemavu.
Kuna mashirika ambayo mnashirikiana nao, kuna NGO ambazo mnashirikiana nazo, na kama zipo labda zinasaidia saidiaje katika mpango mzima wa kuweza kuprovide nyinyi kuweza kuprovide service katika jamii, na wanasaidiana shirikiana kivipi, alafu mnasaidiana kivipi?
Sisi kama serikali tunafanya kazi na vyombo vyote vya serikali na vile ambayo si vya serikali. Kwanza tuanze na mashirika ambayo si ya serikali. Katika mradi yetu hasa tunafanya, unajua sasa customer wetu ni walemavu, so tumewaelimisha wajiunge kwa vikundi. Sasa kuna aina mbili ya vikundi ya watu wana ulemavu. Kuna wale inaitwa OPD, Organization of Person with Disability. We have ile inaitwa off and for. Off ni ile ambao walemavu wanajikunja, wanakuja pamoja, wanaunda vikundi, na kuna mashirika ambayo si ya serikali ambayo yamekuwa formed for the purpose ya kupeana huduma kwa walemavu. So tunafanya na mashirika kama hayo yasiyo ya serikali na yale ambayo pia ni yameundwa na walemavu, na pia kuna mashirika mengine ya serikali ambayo tunafanya nayo, hasa kama wizara yetu ya Labor and Social Protection. Kuna Kenya Commission on Human Rights, kuna Ombudsman, kuna Gender Commission. Mashirika yote ya serikali tunafanya nayo kazi, hasa kutusaidia katika kutekeleza wajibu wetu.
Ndio. Asante sana. Na labda kuna, najua kuna familia ambazo ziko na watoto ambao ni walemavu, alafu pia hawa watu ambao kuna ulemavu, labda ujumbe gani ambao ungepeana kwao asubuhi ya leo?
Ningependa kuwaomba hasa familia, bado kwa sababu ya utamaduni wetu, culture na mambo fulani, kuna zile familia bado zinaficha hasa watoto walemavu. Ningependa kuwaomba kama umebarikiwa na mtoto mlemavu usimfiche. Serikali ina mambo mazuri hasa ya kusaidia huyo mtoto mlemavu. Mtoe nje, fika kwa ofisi zetu za National Council, jadiliana na ofisa wetu, tuone vile tunaweza saidiana, wewe kama mzazi na sisi kama serikali, ili huyu mtoto mlemavu awe na maisha bora, kwa sababu ana haki ya kuishi kama binadamu mwingine. Ndiposa tuna hiyo miradi. Mtoe nje, tuongee, uongee na serikali, tuone vile tunaweza msaidia, kwa sababu watu wengi hawajui kuwa serikali ina mpango mingi. Wewe kama unajua jirani yako ambaye ana mtoto mlemavu, ama kama una mlemavu ambao ni jirani yako na hajapata msaada wote kutoka serikali, mwambie kuna ofisi ya walemavu, hasa kwa kaunti yetu ya Nairobi hii, ofisi iko Nyayo House, 6th floor, room 1. Ama unaweza kuja kwa headquarter pale Westland, opposite ABCD, ukuje useme mimi ni mlemavu na changamoto yangu ya maisha ni hii, mnaweza nisaidia namna tuwe tujaliane tuweze kusaidiana ili kuboresha maisha ya wenzetu ambao ni walemavu.